Wauliza maswali wengine kwa Waziri Mkuu jumla wako 24 na tumebakia na robo saa. Kwa hiyo nitawachukua baadhi wachache sana. Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso, ni zamu yako.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kunipa nafasi hii. Awali ya yote nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuuliza swali kwako. Mikoa ya Kanda ya Magharibi, mkoa wa Rukwa, Katavi, Tabora na Kigoma ni mikoa pekee ambayo haijaunganishwa barabara kwa kiwango cha lami. Mikoa hii inazalisha chakula kwa wingi. Kwa bahati mbaya, bado miundombinu iko duni na kuwafanya wananchi wa mikoa hii kudumaa kwa uchumi. Serikali ina mpango gani wa kuunganisha hii mikoa ili iweze kupata barabara za lami, kwa maana ya barabara ya kutoka Sumbawanga kuja Mpanda, barabara kutoka Mpanda kwenda Kigoma, barabara kutoka Mpanda kupitia wilaya Mlele Sikonge kwenda Tabora, hali kadhalika kumalizia barabara ya Tabora kwenda Kigoma. Serikali ina mpango gani kuwasaidia wananchi wa mikoa hii ambayo walisahaulika kwa kipindi kirefu toka uhuru? Naomba kupata majibu ya serikali juu ya umuhimu wa kuimarisha miundombinu ya kujenga barabara kwa kiwango cha lami, na ukizingatia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amewaahidi wananchi hao na mkoa wake wa kwanza wakati wa harakati za kuomba kura za urais alianzia mkoa wa Katavi na kutoa ahadi nzito. Serikali ina dhamira ipi ya kukamilisha miundombinu hiyo?
Asante Mheshimiwa Kakoso. Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Selemani Kakoso, mbunge wa jimbo la Mpanda Vijijini kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba mkoa ule hatujamudu kuunganisha maeneo yote na mikoa mingine ya jirani, lakini Mheshimiwa mbunge anajua jitihada ambazo serikali hii inafanya sasa za kuimarisha miundombinu na hasa barabara kwa miradi tulionayo nchi nzima yenye malengo ya kuunganisha mikoa yetu tulionayo, na tayari iko miradi inaendelea mkoani Katavi ya kuunganisha na mikoa jirani ikiwemo Katavi kwenda Mbeya, lakini pia huko mpango wa ujenzi wa barabara kutoka Katavi kupitia Sikonge mpaka Tabora, na tunaimarisha barabara zinazotoka Katavi kwenda Kigoma kupitia Uvinza na maeneo mengine. Miradi hii ambayo sasa inatekelezwa nchi nzima, inawezekana yako maeneo tumeanza na mengine tunaendelea, lakini mengine yako kwenye mpango wa uendelezaji. Kwa nataka nimpe imani na hii niwaambie wananchi wote walioko mikoa ile kwamba serikali inayo nia ya dhati ya kuhakikisha kwamba tunaunganisha mikoa yetu yote kwa barabara zetu kwa kiwango cha lami. Kazi tunayoifanya sasa ni kuhakikisha tu kwamba tunatenga fedha kwa barabara ambazo zinaendelea, lakini zile ambazo hatujaanza kabisa tunapeleka wataalamu kwa ajili ya upembuzi yakinifu ili pia tuanze michoro na kazi hiyo iweze kuanza. Kwa hiyo tutaendelea pia kushirikiana na wananchi wa mkoa wa Katavi kuhakikisha kwamba barabara zao zote tunaziunganisha kama ambavyo sasa tunaendelea kuunganisha mikoa mingine kama Dodoma na mkoa wa Manyara, Dodoma na Iringa, Dodoma tumeshaanza kwenda Singida, sasa tunaenda Tabora kupitia Manyoni. Kwa hiyo jitihada hizi ni nchi nzima na wote ni mashahidi kwamba kazi hizi zinaendelea vizuri. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kazi hiyo inaendelea na Kigoma na Katavi pia watanufaika na mpango wa kitaifa wa kuunganisha mikoa yetu.
Mheshimiwa Kakoso, umeridhika?
Mheshimiwa Spika, nishukuru majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Swali langu la nyongeza, kwa kuwa mvua zinaendelea kunyesha katika mikoa hiyo ni nyingi na zimeharibu miundombinu, serikali ina mpango upi wa dharura kuhakikisha mikoa hii inapata huduma ili katika kipindi inapojipanga waweze kupeleka huduma itakayosaidia kutatua matatizo ya barabara ambazo zimeharibika sana?
Asante Mheshimiwa Kakoso. Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Kakoso, mbunge wa Mpanda Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Kakoso ni shahidi kwamba juzi tulipata taarifa kutoka Katavi kwamba barabara zetu kule zote zimekatika kutokana na mvua nyingi. Hakuna mawasiliano sasa ya kutoka Mpanda kwenda Tabora kupitia Sikonge. Hakuna mawasiliano kutoka Mpanda kwenda Kigoma kupitia Uvinza. Hata tuta la reli nalo limetetereka. Tulichofanya juzi, tumechukua hatua ya haraka na waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano amefanya kazi hiyo vizuri, amepeleka wataalam. Hapa napozungumza wataalam wako pale wanaimarisha barabara ile ili kuweza kuunganisha, kurudisha mawasiliano. Lakini kwa kuwa mvua zinaendelea, tumeamua tutafute njia nzuri ambayo itakuwa na uhakika kupeleka kuunganisha mawasiliano kati ya Mpanda na mikoa ile pamoja na Tabora kwa kurudisha reli, njia treni kutoka Tabora Dodoma itakwenda Tabora Kaliua ili iweze kwenda Mpanda, na lile sehemu ya tuta ambayo ilikuwa limeharibika tumeshakamilisha, na tayari tumeiambia shirika la reli wauze tiketi Dar es Salaam, abiria wote wanaokwenda Mpanda wapewe mabasi waletwe Dodoma kupanda treni inayokwenda Mpanda. Hiyo ndio njia ambayo tumeamua tuitumie sasa ili kuimarisha usafiri wa kwenda Mpanda, huku TANROADS wakiendelea na ukarabati wa barabara zote ambazo zimekatika, na malengo yetu barabara hizo tuziimarishe ili ziweze kupitika wakati wote.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Swali linalofuata litaulizwa na Mheshimiwa Azzan Zungu, mbunge wa Ilala. Mheshimiwa Zungu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi nichukue nafasi hii kukupongeza wewe na serikali yako kwa kazi nzuri mnaifanya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, viwango vya VAT sasa hivi Tanzania ni asilimia 18, na viwango hivi havitofautishi biashara kati ya katikati, kubwa na za chini. Je, serikali haioni sasa ikipunguza viwango vya VAT kwa biashara za chini, compliance ya watu wa biashara za chini wengi wataweza kulipa VAT hii kwa kiwango cha chini na kuiongezea mapato serikali kwa kiwango kikubwa sana? Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kujua kama serikali inaweza ikapokea ushauri huu na kulifanyia kazi na kuhakikisha kila mtu alipe VAT kwa kiwango wa shughuli ya biashara anayefanya. Ukienda supermarket sasa hivi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukinunua chochote unalipa asilimia 18. Kwa hiyo inaongezea mzigo kwa wale wachache ambao wanalipa kodi hii. Lakini kodi hii ikishushwa kwa viwango 18, 14, 10 na labda na 5, itafanya compliance ya wananchi wote ambao wafanya biashara waweze kulipa kodi hii na serikali ikajiongezea mapato. Naomba majibu yako Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Azzan Zungu, mbunge wa Ilala kama ifuatavyo. Swali hili pia nimewahi kupata bahati ya kukaa na wafanyabiashara wa mkoa wa Dar es Salaam kwa lengo la kuwatia moyo ya kufanya biashara zao zaidi. Moja kati ya mambo ambayo yalijitokeza kwenye vikao vile ni mjadala ambao leo umeuliza swali linalofanana sana na kama ambavyo walikuwa wameomba, lakini pia tuliweza kuwaeleza wafanyabiashara. Naomba nijibu swali lako kama ambavyo tuliweza kujibu kwamba vati ya asilimia 18 mara nyingi huwa inatozwa kwa wafanyabiashara wanaofanya biashara za zaidi ya milioni 50, milioni 40 kwa mwaka, zaidi kuanzia milioni 40 na kuendelea kwa mwaka, au wanaopata pato la milioni 10 kwa ndani ya miezi mitatu mpaka miezi minne. Chini ya hapo hawahusiki na vati.
Lakini mbili, kuruhusu biashara zote za aina zote zile kutoza asilimia 18, kuna matatizo mengi. Moja, ni ngumu sana kumwacha afisa wetu wa TRA kwenda kutoza vati kulingana na biashara alionayo, hasa kwa sababu ni ngumu pia kiutawala katika kutambua thamani ya jambo hilo, alafu pia management yake inakuwa ngumu sana. Lakini mbili, unaweza kutengeneza mianya ya rushwa ya wale watendaji wetu wanapofanya kazi ya kufanya tathmini ya biashara hizi za aina mbalimbali. Lakini unapoweka asilimia 18, wewe unaangalia tu pato lake la jumla kwa mwaka au kwa miezi mitatu, unafanya calculation ya asilimia 18 kuliko kuanza kupitia biashara yenyewe, ukubwa wake, unapata shilingi ngapi kwa mwezi, inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo tumefanya study maeneo mengi na nchi mbalimbali, tumegundua kwamba njia mzuri ni ya kuweka flat rate kwa biashara, hasa kuanzia ile milioni 40 kwa mwaka na milioni 10 kwa miezi mitatu minne, inakuwa rahisi zaidi, hata management yake inakuwa pia ni mzuri. Kwa hiyo tumegundua kwamba jambo hili linaweza likasumbua hata wafanya biashara, linaweza likawasumbua pia na watendaji wetu wa TRA. Kwa hiyo tunaendelea kukutana na wafanyabiashara, kupeana mawazo zaidi, lakini jambo hili sasa linahitaji utafiti wa kina. Tutakapokuja kufanikiwa tunaweza pia tukalitambulisha, lakini kwa kuwa tumejifunza pia na nchi za jirani, jambo hili lina matatizo hayo ambayo nimeeleza.
Mheshimiwa Zungu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru kwa jibu lako, lakini bado niko hapo hapo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi jirani moja hapa katika hizi za Afrika Mashariki, informal sector, watu wa madaladala, vinyozi, welders na kazi za kawaida ambazo sio rasmi, wamewekwa katika viwango hivyo na wameweza kuchangia kwenye pato la serikali trilioni 8 mwaka 2009. Hoja yangu nilikuwa nasema, najua na changamoto ambazo zipo kwenye idara za TRA na zingine, basi serikali ijaribu tu kulipitia na kutizama, sababu trilioni 8 kwa informal sector ni sawasawa na kiwango ambacho TRA ndio ilikuwa inakusanya miaka 4 5 iliyopita. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu Mheshimiwa Waziri Mkuu mlitizame na mlifikirie kwa siku zinazokuja, kama serikali itaona liko muhimu wa kuweza kuongeza mapato yake, informal sector nayo iweze kulipa VAT na serikali ipate mapato yake. Nakushukuru.
Asante, ameleta ombi tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu ya ombi lake.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Azzan Zungu, mbunge wa Ilala, kama ifuatavyo. Na kwa kuwa ametoa ombi na kwenye jibu langu la msingi nimesema bado tunaendelea kukaa pamoja na wadau wetu ambao ni wafanyabiashara wakiwemo na hawa formal sector. Kwa hiyo kadri tunavyokuwa tunakutana, tunabadilishana mawazo, tunaweza pia kuboresha mfumo mzuri wa ukusanyaji wa mapato, tukitambua pia kwamba sekta hiyo nayo ina mchango mkubwa sana kwenye pato la nchi la serikali.
Asante. Swali la mwisho kwa